Mwanangu, najua sistahili kuja hapa na kuzungumza na wewe, lakini imenibidi. Wamemchukua mtoto wangu. Nimejaribu kuzungumza nao lakini bado wamemshikilia. Mtu pekee ambaye unaweza ukafanya Andrea akatoka kule alipo ni wewe. Najua uko kwenye matatizo na bado uchunguzi unaendelea, lakini kama Andrea alikuwa anamtunza mama, kwa nini amdhuru mama? Siamini kama na wewe Larry umeweza kukubaliana na kitu ambacho watu wengine wanasema. Mimi najua Andrea hawezi kufanya hivyo hata mara moja. Larry, naamini na wewe unaamini kile ambacho mimi nakiamini. Tafadhali usiache wakamfungia mke wako gerezani. Tafadhali mwanangu.
Mama, watamshika Andrea kwa sababu gani? Kwa sababu Andrea husiki. Andrea hawezi kumuua mama yangu. Na wamemchukua muda gani? Unajua mama, mimi nilikuwa sijui kitu kinachoendelea. Itabidi niende mahakamani. Mama, mke wangu hawezi kumuua mama yangu. Najua hilo kabisa. Hii itakuwa ni mpango wa mtu ambao ametaka kumwingiza mke wangu katika matatizo, lakini sio mke wangu. Mama, nilikuwa na mambo mengi sana katika akili yangu kiasi kwamba ilinitoa katika hii dunia. Unaponiambia kwamba Andrea alichukuliwa, kwa nini Andrea hata kuniaga, hakuzungumza na mimi? Hata kama nilikuwa nimelala, angeniamsha mama, ningezungumza naye. Mama, tafadhali utakaa hapa nyumbani, nitakwenda mahakamani.
Larry baba yangu, nakushukuru. Nitakaa hapa nyumbani ndio. We nenda. Nenda kamchukue mke wako. Muje mzike mama jinsi ambavyo anastahili. Na huyo mtu aliyefanya kitendo hiko ni lazima atakamatwa tu. Ngoja tusubiri ripoti kamili itakavyokuja, kwa sababu ripoti ya kwanza haionyeshi ni nini ambacho kilikuwa na sumu, na ndipo ambapo tutapata majibu kamili. Kwa sasa hivi hata tukikaa tukapanga hatuwezi kupata majibu kamili mwanangu. Tutakuwa tu tunakamatana uchawi. Mwanangu, wewe ni mwanaume. Najua umeondokewa na mama, ni kitu kigumu, lakini usitake familia yako isambaratike sasa. Haiwezekani mwanangu akamuua mama yake mkwe. Haiwezekani.
Nilijua tu wameshanioji zaidi ya masaa 7, lakini sioni mwafaka. Mama yangu nimemtuma akazungumze na Larry. Sijui kama Larry atakubali. Lakini mama mkwe, sumu iliingiaje kwenye chakula na iliingia wakati gani? Inabidi tukareview zile kamera, na kama yawezekana mama mkwe aliwekewa sumu ya kumuua taratibu Kendi alivyomteka. Inabidi nichunguze, lakini siwezi kuchunguza wakiniweka gerezani. Inabidi nizungumze na mume wangu ili tujue. Hii sio sawa, kuna kitu hakiko sawa. Mbona mama mkwe alivyotoka tu kule akaja akaanza kibubuta mzee, nimekuja kukutoa eti sio kwa sababu nimekuonea huruma sana. Sikiliza nikwambie wewe bwana Zakayo, mtoza ushuru, nataka ushuru wangu. Upo? Pesa yangu yote uliochukua utaenda kuitafuta huko. Unaona zamana niliyoandika? Unaona maelezo niliyoandika? Ni kwamba nataka pesa yangu. Upo? Sasa sikiliza nikwambie, wewe mtoto wa kiume, utaenda kufanya kazi popote unapopajua wewe, ukatafute hiyo pesa yangu. La sivyo usipopata, yaani Sikinde nitakutupa ndani, nitakusweka ndani mwenyewe. Utakaa huko mpaka utaozea huko. Wewe jidai kwamba wewe ndo mjanja sana, sasa ndo ushaachiwa, nakwambia mipembe ishakutoka. Mwenyewe unajiona kama vile unatawala sijui dunia sijui kitu gani. Nakwambia nitakuchekecha wewe bwana, nitakuchekecha, nikuketishe chini na pesa yangu utanipatia. Umesikia wewe? Na upe wako huo. Shukuru Mungu hata nilikuleta sehemu unaweza kula wewe. Huo upo inaelekea wewe upe wa njaa. Sijui unanielewa.
Asante sana Fatma, lakini hakuna haja ya wewe kunitukana. Nashukuru kwa kunitoa na kuhakikishia utapeli nimeacha na pesa yako nitakulipa. Kukaa huku ndani sio sehemu nzuri, ni sehemu ambayo ni hatarishi sana. Kama ungelijua dada yangu, wala hata usingenileta huku. Nimepigwa sana, nimeonewa na hivi sina nguvu zaidi ya kupambana. Wamenionea sana, nimefanya kazi sana, lakini nashukuru kwa wewe kunifundisha maisha mengine, kwamba maisha sio marahisi. Nimeacha utapeli na sikujua kama mwanamke anaweza kanifanya mimi mpaka nikawaja gerezani. Sikujua hilo. Samahani Sikinde, nilikurudisha nyuma, lakini naomba unisamehe. Nabadilika na kuwa mtu mwema sasa. Nitakuwa Zakayo, Zakayo msema kweli, Zakayo ambaye nitakuwa, yani sijui hata nikwambiaje, hata kueleza nashindwa.
Haya sasa bwana wewe, nimekuelewa. Naenda katafute pesa yangu tena, uitafute kweli kweli, ha? Nitakuja kuifata, umesikia? Baada ya muda kadhaa. Mimi mwenzako naenda sasa hivi, nalelewa, nasoma, nafanya mambo mengi sana, nahitaji hiyo pesa. Hata kama sitofungua baa, kwa sababu baa Sikinde sifikirii kufungua baa tena, lakini naweza nikafanya kitu kingine na ikanisaidia hiyo pesa. Kwa hiyo tafadhali bwana, tusifikishane huko, manake ukiniuzi Sikinde nachefukwa dakika mbili nyingi, nachefukwa kweli kweli. Tafadhali sana, naomba usifanye, yani usinifanyie makosa hata mara moja. Datami, mbona mimi kama sijaelewa pale eh? Vipi tena, mbona wameangilisha hii kesi? Wa yule si wangemtia ndani tu, wampige migumi yule, wamrudishe ndani. Wana kazi gani tena wanamhifadhi hifadhi yule? Wanampa chakula cha bure yule. Tena wangetakuwa mchape viboko vingi. Ha? Yaani yule mama alivyokuwa mwongo eti, oh, nyama kuna mtu aliniambia niweke mwenye kisasi na kakaangu. Mbona yule mama aliwezaje kusema maneno yote hayo? Wakati kwenye ile video niliyomrekodi mwenyewe katamka mwenyewe kwa mdomo wake kwamba aliweka mwenyewe kwa ajili alitaka mlipize kisasi. Wewe unaona ni sawa hiyo? Data mimi sikuelewa kweli. Sikuelewa jamani, sikuelewa. Mimi ningekuwa hakimu ama ningekuwa wakili, nakwambia wote ningewafungia ndani. Ningewafungia ndani, wale hawezi kunichezea. Yaani mtu leo anaongea ile, kesho anaongea lile. Ama Uswahilini kwetu nakwambia tushampiga kijini kereketa, hajielewi tena. Yaani hajielewi, hata kujikojolea anajikojolea. Maimuna, ni kweli unayoyasema, lakini mahakama ina taratibu zake. Haiwezi kumhukumu mtu tu hivyo. Ni lazima ipate vielelezo vya kutosha. Kwa hiyo usijali, kama atakutwa na hatia atahukumiwa, wala hata usiwe na shaka. Twende nayo taratibu. Pia Maimuna, si tunakushukuru sana kwa kile ambacho ulikifanya. Najua ni kwa kiasi gani ambacho unataka mhalifu awekwe ndani, lakini kila sehemu kama nilivyokuambia kuna taratibu zake. Watamweka ndani, lakini ni lazima wajiridhishe ili wasije wakamweka ndani mtu ambaye hana hatia. Na kama unavyomjua si kitu, unamwona yani amekaa yani kusingizia singizia watu, yani sasa hivi ameshageuza kwamba yeye hahusiki, ni mtu alimsaidia, mara sijui vitu gani, yani si kitu. Ana kazi sana, lakini sheria itambana tu.
Mwanangu, umezikwa kama ng'ombe, yaani kama ng'ombe, yaani umetupwa msituni. Eti wanasema ni makaburi ya serikali, hata kaua kamoja mwanangu. Yaani umeondoka kama paka amegongwa barabarani akabaki aka. Mwanangu, mwanangu. Abi mama, nilikwambia usiende mjini, mjini kuna watu wabaya. Angalia sasa, nimekwenda na kule polisi, unajua wameniambiaje? Hakuna kesi, ulijiua mama kwenye maji. Abi, ulitafuta matatizo mwanangu, yaani ni lazima nilipize kisasi. Sitomwacha yule mwanamke akae na furaha, wala yule mtoto wake ambaye aliyekusababishia matatizo. Yaani nakwambia Abi, nakwambia mama, we goja utaona. Wende salama sasa, wende salama. Baba yako umemwacha na uchungu mkubwa, yaani umezikwa kama ng'ombe, yaani mzinzi.
Karibu, karibu sana. Sijui nikusaidie nini.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha. Nadhani wewe ndo utakuwa unaitwa Claudia. Tafadhali sana. Niliona tangazo lenu kwamba mnamtafuta mtoto Upendo wa mzee Daudi. Nimekuja. Kuna vitu ambavyo ningetaka kufahamu na ndio maana nimefika hapa. Naomba unisaidie. Unamjua vizuri Daudi? Tafadhali. Nataka, sijui nikuelezeje, lakini nadhani unanielewa.
Ndiyo, Daudi ni mume wangu na ndo ambaye naishi naye. Ulikuwa unataka kuzungumza naye?
Ndiyo, kama ningempata ningefurahi zaidi, kwa sababu kuna maswali ambayo ningetaka kumuuliza. Na mimi nilipotelewa na baba yangu. Tulipotezana na baba yangu kitambo kirefu. Ningependa kujua, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimekuwa nikisikia kuhusiana na Daudi na ningependa tu kujua. Kama sio, hakuna shida, nitaondoka na kiu yangu ya kuendelea kumtafuta baba yangu bado itaendelea. Tunavyozungumza, mama yangu alihama hapa nchini, alienda kufanya kazi za ndani Uarabuni na hakuwahi kurudi. Sasa na yeye sijui kama yupo au tayari ameshapotea, sielewi. Kwa hiyo nikimpata baba yangu atanisaidia mambo mengi sana. Tafadhali.
Pole sana. Basi karibu ndani niweze kukuitia Daudi uweze kuzungumza naye. Karibu sana. Na utamuuliza maswali yote ambayo unataka kujua na yeye atakuuliza maswali. Ila usiogope. Daudi ni mkali kidogo. Unaweza akawa amekuuliza swali ukadhani kwamba anakugombeza. Hiyo ndo nature yake. Ndivyo alivyo. Wewe utakuwa mvumilivu na kumuuliza yale unayoyataka. Na yeye mwenyewe maadamu anajua mtoto wake alikuwa vipi na labda ana alama gani, basi mtamaliza pale. Ila usiogope, usiwe na hofu. Kama ni baba yako, hakuna shida, utakuwa umepata kile ambacho unakitaka. Na pole kwa matatizo ambayo umepitia. Karibu ndani.
Asante, nashukuru kwa ukarimu.